Za mahindi wameitaka Wizara ya Kilimo kufungua maghala ya serikali na kutangaza bei ya mahindi ili wakulima waanze kuuza mahindi kabla ya mazao yao kuharibiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Viongozi hao wanasema ruzuku ya mbolea kutoka kwa serikali imeboresha mavuno, ila sasa wanahofia kuwa huenda wakulima wakapata hasara iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kununua mahindi yao. Aidha, wamepinga ununuzi wa mahindi kutoka mataifa ya nje kabla ya wakulima kuuza mahindi walioweza kuvuna.
Wengi wanauza mahindi kwa kufikiria maybe bei ya mahindi itaendelea kwenda chini mpaka 2000 mpaka 1000. I want to challenge and request the Ministry of Agriculture to announce the price of maize now, 90 baht, so that watu wasiendelee kuuza mahindi saa hizi.
Kwa hustler ambaye ako mashinani, mama mboga na kila mtu. Saa hizi kuna Hustler Fund. Saa hizi pesa zinafika kwa wanafunzi wa shule. Saa hizi tunasema pesa mahindi isiagizwe hata kidogo.
No more importation of maize until the current grain is harvested and is put to the market at a good price that is going to benefit mkulima. Hiyo ni msimamo wetu kama viongozi wa sehemu hii. Hiyo ndio siasa yetu ya uchumi ya maendeleo sehemu hii.